Karibu na kukaribisha tupate elimu ya jinsi gani tunaweza kukuza kipato. Hii ni mada ya pili kwa leo ya jinsi ya kukuza kipato. Ukuzaji wa kipato umekuwa shauku ya kila mtu, kila taasisi, kila nchi, kwa sababu kipato kinavyoongezeka kinaashiria ukuaji wa uchumi pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo yapo mambo ambayo yanaathiri kipato chako kisikue, na yapo mambo ambayo yanasaidia kipato chako kiongezeke. Na leo niko hapa kukupitisha, kukupa maarifa ya ziada. Na baada ya mafunzo haya utakwenda ndani zaidi, jifunze zaidi ili uweze kujua. Kumbuka, nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha Donald Trump ambaye ni rais wa Marekani hivi sasa, kinaitwa Think Like a Billionaire. Think Like a Billionaire. Yani uwe na fikra kama bilionea, mtu mwenye billions nyingi, na billions nyingi, anakuwa billionaire. Hembu anasema think like a billionaire. Trump yeye anasema kwamba kama hupati maarifa ya ziada, kama huna tabia ya kusoma vitu ambavyo vipo kwenye fani yako wewe, pengine wewe ni daktari, kama huna mtindo huna tabia ya kuendelea kusoma mambo yanayohusu afya, magazeti, vitabu, tafiti na kusikiliza taarifa, kama wewe ni benka, kama wewe ni afisa mikopo, kama wewe ni mwanasiasa, ni kiongozi, kama huna desturi ya kusoma vitu kila siku na mara kwa mara vinavyotoka, anasema kwamba baada ya muda mfupi, kwanza utaathirika. Utaathirika vipi? Utaathirika wewe kama mtu au kama taasisi, lakini pia akaunti yako itakauka. Akaunti yako itakauka. Yaani hakutakuwa na fedha zitakazoingia katika akaunti yako. Kumbuka huyu ni Donald Trump ambaye ni rais wa Marekani, na kwenye kitabu chake hiki ameandika very clear, na nilijipatia kopi yangu siku moja katika duka moja la vitabu na naendelea kukisoma mpaka sasa. Sasa kama huyu mtu ambaye ni one of the matajiri wakubwa duniani anakuambia kama huna tabia ya kusoma, kukuza maarifa mara kwa mara, utaathirika wewe binafsi, lakini na akaunti yako itakauka. Ina maana hakutakuwa na ongezeko la kipato. Sasa kama hufanyi hivyo na unategemea muujiza, ujue una tatizo. Kwa sababu pia mtaalamu mwingine alisema anaamini kwamba bahati nasibu au mtu mwenye watu wenye bahati wapo, lakini yeye anaona bahati kwenye maisha yake ni 2% tu, lakini 98% huwa inatokana na yeye kufanya kazi kwa bidii. Na akasema the luckier I work, akasema the harder I work, the luckier I become. The harder I work, the luckier I become. Kila ninapofanya kazi kwa bidii ndio ninavyozidi kuwa na bahati. Kwa hiyo kuna watu wanaonekanaga tu, huyu bwana ana bahati kweli bwana, sasa hivi yuko hivi. Lakini mkienda mkimwangalia muda anaoamka na masaa anakwenda kulala, utasema kweli bwana anastahili kupata alichokipata. Kuna saa mimi huwa nakaa pia na wanafunzi na kuna jambo najifunza. Nimewahi kuona mwanafunzi ambaye anaongoza darasani. Mwanafunzi ambaye anaongoza darasani unakuta muda mwingi anasoma. Yaani kaenda kuchukua chakula, karudi, kafungua kitabu anasoma, au kachukua kikaratasi ameweka samari yake mle anasoma. Mchana, jioni, usiku kwenye zile prepo utaona huyu mwanafunzi anasoma. Na kama wameambiwa mwisho ni saa 4, utaona kuna mwanafunzi mwingine anaomba muda wa ziada. Utakuta weekendi anajibanza darasani anasoma. Sasa wale ambao hawana uwezo mkubwa, wale wenzangu na mimi ambao uwezo ni mdogo, huwa nashangaa sana, maana utaona hao ndio hawasomi. Yaani akipata muda mchache wa ziada, badala ya kujipinda na kuona niongeze maarifa, yeye ndio unamuona anaongoza hadithi, anakwenda kucheza mpira, amesinzia, anachelewa kuamka, na wakati uwezo mzuri hana. Sasa ni kitu ambacho tunaweza kujifungua macho kwa tunapotaka kukuza kipato. Lazima tujifungue macho kabisa kwamba hatuwezi kutarajia kipato kikue na hatuna tabia kama wale watu ambao wana kipato kikubwa. Niliwahi kusikiliza pia speech ya Mohamed Dewji. Alikuwa akizungumzia masaa anayolala na ratiba yake anayoamka. Na alizungumza kwamba anaamka kwenye saa 10 hivi na kitu kidogo alfajiri hapo, anafanya ibada kidogo, anaenda kwenye mazoezi, baadaye anapitia ripoti. Sasa utaona watu hawa ambao wamejaliwa neema labda ya kipato kikubwa na wanakuza kipato chao, wanaongeza market share katika masoko. Utaona hawa ndo wanaamka mapema sana. Mtu anazungumzia anaamka saa 10 na kitu. Na pembeni yako hapo anaweza kawa amekaa mtu ambaye anasema nikipata pesa nyingi nitaacha tabu ya kuamka mapema, nitalala sana, nitachoka. Sasa ukiwa na watu wenye mawazo ya namna hiyo, wakati wale watu wenye uwezo mkubwa hawalali masaa mengi, au hata kama analala lakini anaamka mapema, anashughulikia yale masaa ambayo ni ya muhimu, peak hours, anazishughulikia vizuri. Na wakati zile peak hours wewe ndio umekuwa unalala, utaongezaje kipato chako? Kwa mimi nakupa huu kama utangulizi ili ujichallenge mwenyewe, Jichallenge kwamba ni kweli unataka kuongeza kipato chako, Umeamua au unatamani? Kwa sababu kuna zile tunaita wishful thinking, Wishful thinking. Mtu ana wish niongeze kipato, lakini hayupo tayari kupita ile njia ya kuongeza kipato. Bwana mwingine anaitwa Richard Branson, huwa pia nasoma vitabu vyake sana. Richard Branson ambaye ana makampuni makubwa makubwa na shirika la ndege la Virgin Airlines na kadhalika. Miongoni mwa vitabu, kati ya kitabu chake kimoja aliwahi kusema yeye huwa analala kwa staili ya paka. Yaani yeye analala kwa staili ya paka. Kwamba paka mara nyingi huwezi ukamkuta paka mara nyingi amelala yani fofofo. Yani paka analala kwa machale machale hivi, na kuna kipindi utaona kabisa kama ameketi hivi, anadonoa kidogo, anadonoa kidogo, akiamka anatembea. Richard Branson alikuwa anasema kwamba yeye analala kama paka. Kwa hiyo anaweza kulala akiwa kwenye ndege, anasafiri, analala humo katikati, usingizi ukiisha anaendelea na kazi zake. Anaweza kulala usiku masaa mawili, usingizi umekata, anaamka, anaendelea na kazi zake. Anaweza kufika mchana sehemu, usingizi umezidi mchana, akalala, akaamka, akaendelea na kazi. Kwa hiyo hayupo kwenye ratiba yetu hii ya kulala usiku, Kwa sababu dunia sasa hivi ina shift kutoka kufanya kazi masaa 8, masaa 12, watu wanakwenda kwenye raundi za kufanya kazi masaa 24. Sasa kama huna mifumo ya kukusaidia kufanya kazi, huna automated systems za kufanya kazi za kiteknolojia, lazima wewe kwa mwanzo utatakiwa kufanya kazi sana ili uweze kufanya nini? Kukuza kipato chako. Hiyo ni mifano tu michache ya utangulizi ambao nilitaka uifahamu. Sasa tunapoanza kutaka kukuza kipato chetu, tukumbuke mambo yafuatayo. Kwanza, tuna vyanzo vikubwa viwili vya mapato. Cha kwanza ni ajira. Unaweza ukawa umeajiriwa, hicho ni chanzo cha kwanza cha mapato. Lakini pia unaweza ukawa unafanya kazi binafsi, provided iwe ni kazi halali. Sasa ukiwa unafanya kazi binafsi au kibarua, sio ajira, ni kibarua tu, unalipwa, au umeamua kufanya biashara, na ziko aina nyingi sana za biashara, na kama unavyojua biashara inaweza ikawa ni huduma au inaweza ikawa ni bidhaa, yani product, au biashara inaweza ikawa ni service. Sasa hivi ndio vyanzo vya mapato katika hali ya kawaida. Tuache vile vyanzo vingine vya kusaidiwa, misaada na nini na nini, vinaweza vikawa ni vyanzo vya kipato, lakini hivi ni vyanzo halali na vinavyofahamika, ambavyo unaweza ukawa navyo. Na wewe sasa jichunguze wewe kwa sasa hivi una chanzo gani cha kipato? Upo kwenye ajira, umeajiriwa, au umejiajiri, au unafanya kibarua chako cha namna yoyote, au ni mfanya biashara? Je, unauza huduma au unauza bidhaa?
au unafanya yote kwa pamoja? Jichunguze. Naona jichunguze ni nini. Sasa ili uweze kuongeza kipato chako, kumbuka kuna uhusiano kati ya kudhibiti matumizi yako na kuongeza kipato. Yaani ukiweza kusimamia vizuri matumizi, unakuza kipato chako. Na kwa namna gani unavyoweza kudhibiti matumizi yako? Unaweza kudhibiti matumizi yako kwa kuanza kuwa na a good plan, Kuplani vizuri. Kama mipango yako huwa ni mibovu mibovu au una plani vibaya, utajikuta unaingia kwenye gharama ambazo sizo za muhimu. Na hapa kuna mifano mingi sana, kutokana tu na muda nisingeweza sipendi kuiongelea, lakini mtaisoma kwenye vitabu wale ambapo mtapata zile nakala za vitabu kama nilivyosema. Kwa hiyo la kwanza ni hilo, angalia, panga vizuri ili uepushe nini? Uepushe gharama. Lakini pia zingatia sheria za mamlaka mbalimbali. Kwa mfano hivi sasa kuna baadhi ya sheria za ulipaji kodi, ukipitisha deadline fulani unapigwa penalty. Kuna tarehe fulani usipo nenda na muda kitu kinajifunga, kina expire, na ili kusudi ukiweze kufunguliwa lazima ukalipie penalty fulani. Kwa hiyo kuna sheria ambazo zinakuguide, lakini kuna sheria ukivunja unapigwa penalty. Umeambiwa usipige picha ili eneo, umeambiwa labda hapa hutakiwi kuendesha spidi zaidi ya 50, wewe umepita na spidi 100, unapigwa fine pale. Yaani hela zinazidi kutoka, zinazidi kutoka. Kwa hiyo lazima ufuate sheria vizuri kwa ajili tu ya kutunza fedha zako. Lakini kingine ni kutumia vitu vizuri. Umenunua kompyuta yako, umenunua sijui kitu gani. Kumbuka unavyotunza vitu, unavyotumia vitu vyako ambavyo tayari unavyo vizuri, unaokoa kutokununua vingine, unaokoa gharama ya kutokuharibika. Kwa sababu ukinunua kamera leo umeiweka karibu na maji, imeingia maji, utaipeleka kwa fundi. Fundi of course sio kwamba sipendi fundi apate fedha, kwa sababu naye ana mkakati. Ana mkakati wake na yeye wa kuongeza mapato. Lakini ni wewe ambaye utakwenda kule kulipa na utaanza kuona mbona mfuko wangu hautuni, kila siku fedha zinatoka, kwa sababu hutumii vitu vizuri. Vitu vinaharibika mara kwa mara, vinatumika vibaya, na unajikuta baadaye fedha zinatoka sana. Na hii pia inaenda sambamba na baadhi ya watu ambao wanatumia vitu kipindi ambacho havihitajiki. Kwa mfano kuna kipindi cha baridi kama kipindi ambacho tuko baadhi ya maeneo hivi sasa yana baridi. Alafu unakuta mtu kasahau feni au anawasha feni asubuhi. Na huwa naionaga hata kwenye baadhi ya nyumba za ibada, kwenye mikutano, hizi venue za mikutano. Yaani tayari ni asubuhi na kuna baridi, mtu anakwenda kuwasha feni. Sasa huwa najiuliza, anasikia joto? Na bahati mbaya unakuta huyu anayewasha feni au AC yeye hakai pale. Si ameambiwa tu wewe unawasha kila siku asubuhi bila kuangalia leo hali ya hewa ikoje. Na pengine tungekuwa tuna hizi thermometers tumeweka kwenye makanisa, kwenye maofisi yetu, watu wao wanaangalia joto likoje. Yaani kama joto limekwenda mpaka degree liko kwenye 20 na mwili wa binadamu labda joto lake ni kwenye 35, 36 hapo. Sasa kwa nini ikifika tu imepungua kidogo, imefika 30, 25, kwa nini uruhusu izidi kudrop? Unakuta watu mpaka wanatetemeka baridi, na ile inatumia umeme, Taa zinawaka hazizimwi, yanatumia umeme. Sasa haya yote yanaongeza matumizi, iwe ni nyumbani kwako, iwe ni ofisini kwako. Kwa kama unatarajia kuongeza mapato, punguza matumizi ya namna ambayo sio lazima, na watu wawe na maarifa ya vitu ambavyo sio vya lazima. Unaenda mjini uko peke yako, ungeweza kupanda mwendo kasi, unaona? Ukipanda mwendo kasi unalipa tu gharama mwendo kasi. Ukidrive gari wewe utatumia mafuta mengi, utatumia muda mwingi, pengine umepita sehemu na spidi 100 badala ya spidi 50, umepigwa faini. By the time unarudi jioni umetumia karibu 100,000 kwenye safari ambayo ungeweza kutumia nauli ya shilingi 10,000, 20,000. Sasa yako mambo mengi na ipo mifano mingi sana ya kupunguza matumizi, kwa sababu kumbuka, kama una gunia unaliweka kwenye bomba ili lijae maji, hata kama maji yataendelea kushuka hapo kwa wiki nzima, kwa mwezi, Halitajaa gunia maji. Kwa nini? Kwa sababu unajua fika kwamba gunia limetoboka na maji yanaingia yanatoka. Kwa maana hiyo, hata kama tungekufundisha maarifa ya kutengeneza fedha kwa wingi, kama yanayapita kama kwenye gunia, amini kwamba nani uweze ukaona mabadiliko. Kwa hiyo moja ya mbinu za kupunguza kuongeza kipato chako ni kama unakwenda backward, unatumia backward method, yani unakuja kwenye upande kwanza wa matumizi. Tuchukulie kipato chako ni kile kile, sasa unaanza kudhibiti kwanza matumizi, na kama kipato chako ni kikubwa na kinaongezeka, kumbuka ukicontrol mapato basi matumizi, basi utazidi kuongeza utaongeza mapato. Nakumbuka zamani kule kwetu kijijini kulikuwa kuna maduka ya Wahindi tunaita Uhindini. Sasa ukienda Uhindini, tukiwa wadogo tulikuwa tunafikiri kule kwa Wahindi yani kuna fedha nyingi na mambo ni mazuri, yani hawana shida. Lakini unashangaa hakuna mtu kipindi kile nakumbuka alikuwa mchumi, yani mbahili, yani kama Muhindi. Yani utaona kama ni kitu wanatumia kidogo sana. Yani wanatumia vitu kwa uangalifu, wanabana. Mpaka watu wakasema wale Wahindi ni wabahili sana. Lakini ndio hiyo mbinu ambao wanatumia ili iweze kuongeza kipato. Kwa hiyo sehemu hii ya kwanza ikusaidie kujua naweza kuongeza kipato kwa kupunguza matumizi. Sasa wakati unaweka notes zako vizuri, nikupe dakika moja, alafu tuje tuendelee na sehemu ya pili na ya mwisho ya namna ya kuongeza kipato. Mimi naitwa Dr. Peter Mkufya.